Rapa Khaligraph Jones kutoka 254 nchini Kenya amewatolea uvivu na kutoa lawama zake kwenda kwa wale wote ambao wanaonesha kwamba wana wivu na yeye, lakini pia hawapendi maendeleo yake binafsi, hususan kabisa katika engo nzima ya mziki wake ambao anaufanya. Usiku wa kuamkia usiku wa tarehe 18 mwezi Machi mwaka wa 2024 ilikuwa Khaligraph Jones aende live pamoja na rapa kutoka nchini Marekani Rick Ross, lakini ilishindikana kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba kuna baadhi ya watu wenye hila pamoja na wivu kwa Khaligraph Jones kukwamisha zoezi hilo kwa kuripoti akaunti ya Instagram ya Khaligraph Jones. Haijajulikana sana waliripoti wapi, lakini moja kwa moja imepelekea kukwamisha zoezi hilo na Khaligraph Jones akashindwa kwenda live na Rick Ross Rich Forever. Sasa kunayo video clip ambayo Khaligraph Jones ameshare kupitia kurasa yake ya Instagram akielezea na akielekeza lawama hizo kwenda kwa wale wote ambao wanaleta wivu, lakini pia wamekwamisha swala hilo kuweza kufanyika, na ameahidi kwamba swala hilo litafanyika tena siku nyingine. Lakini pia ukija kwenye upande wa comments, naiona comment pia ya Rick Ross Rich Forever ameandika "We won't stop", kwa maana ya kwamba hata kama kwa sasa hivi imeshindikana yeye kwenda live pamoja na Khaligraph Jones, lakini for the next time kitu kama hicho tutegemee pia kukiona, kwa sababu ametambua wazi kwamba nini ambacho kimepelekea zoezi hilo kushindwa kufanyika. Msikilize hapo, lakini pia mtazame Khaligraph Jones akiwa blame wale wote ambao wana wivu pamoja na kuchukia maendeleo yake mwenyewe.
Hey, today I have experienced the most intense, highest level of jealousy. You guys know today Khaligraph was supposed to go live with the boss, but unfortunately that shit ain't happening because apparently some people ganged up against me and they went and reported my account. So I'm trying to go live, but I'm not being given the access to go live. So shit, I mean, to all the fans who actually waited for this, I'm sorry. It's beyond my control. I can't contain the situation. They did what they did. Unajua, we've always been pushing the envelope to the next level. And niggas are always trying to downplay our efforts. And now it has gotten to a point where they're even going to report their accounts so that we cannot go live. Or basically these motherfuckers are fumbling our bags, you know. But it's all good. Iko sawa. Next time we do it again. But to all you envious, jealous, cold-hearted, pathetic people who reported my account today, matako nyinyi. Yeah, but to all the fans, I'm sorry this shit couldn't happen. It's impossible. We've tried everything. That shit ain't work. Hopefully next time we get to do it again. All in all, thank you so much. OG is OG and he shall be respected. Thank you, Belaire. Thank you, Rick Ross and everybody out there, man, who's been supporting Omolo. God bless you. Till we meet again.
Design fulani hivi inaonekana rapper Rick Ross kutoka pale USA anayo love kubwa sana na wasanii kutoka East Africa na Africa kwa ujumla. Tumeshuhudia pia alienda live na Diamond Platnumz wiki iliyopita, lakini pia alienda live na mwanadada Hamisa Mobetto kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Na ilikuwa aende live pia na Khaligraph Jones kutoka pale 254 nchini Kenya, lakini ikashindikana kutokana na hicho ambacho Khaligraph Jones OG amekielezea hapo. Umemwelewa nini Khaligraph Jones? Una kipi cha kumshauri pia? Lakini pia unatamani labda uone Khaligraph Jones pamoja na Rick Ross wakienda live lini? Tuandikie hapo kwenye comments. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu pamoja na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wamejikita katika kuuza bidhaa za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako, mazulia, makapeti ya kisasa, lakini pia maduveti, mablanketi na vitu vingine kadha wa kadha vinapatikana pale. Mimi ni Mosha Prasta, Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.